Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, masahaba walielewa kwamba Abubakar radhiallahu ta'ala anhu peke yake miongoni mwa masahaba, jazakumullahu khairan, yeye peke yake alielewa kwamba huyo mja alikuwa ni none other than Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaelewa hakuna mtu alikuwa akimuelewa Mtume sallallahu, akimfeel Mtume sallallahu alaihi wasallam, akielewa mashairi yake, awatif yake more than Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Katika Fath Makkah, Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu babake alikuwa hajasilimu, alikuwa bado hajaingia Uislamuni. Walimleta Abu Quhafa babake Abu Bakar radhiallahu ta'ala, na alikuwa mzee sana, hata kutembea ilikuwa shida. Wakambeba wakamleta baina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Aba Bakr, law akhbartana hatta naji ilay, ungekuwa umetuelezea kwamba unamleta babako, yeye hana haja kuja kwetu, mimi ningemwendea. Mtume sasa asema hivyo, mimi ningemwendea, sheikhun ajuz. Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu akasema, la ya Rasulullah, bal anta ahaqqu an tu'ta ilayh, wewe ndio wastahiki sisi tuje kwetu. Aliposilimu babake, yani after almost 21 years of Islam, babake amekubali Uislamu. 21 years ya Uislamu, 10 years ya Makkah. Fath Makkah happened in which year? Ilikuwa mwaka gani Fath Makkah? Ha? 9. Naam. 8, 9, 10, all of the above. Naam. 8. Mtume sasa alifariki mwaka gani? Ha? Mtume sasa alifariki mwaka gani? Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tufa tujisalia salatul janaza. Atujui mwaka aliyofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ha? La hawla wala quwwata illa billah. 11th year Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki 11th year baada al-hijra, tamam? Ala kulli hal, Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu alipomwona babake amesilimu akafurahi mpaka kalia. Alipoanza kulia, watu wakamwambia, wewe walia na ni siku ya furaha, ni siku babako ameingia katika Uislamu na wewe walia, wafaa ufurahi, wafaa usherekee. It's a day of celebration, it's a moment of happiness. Subhanallah, aliwaambia, la anni kuntu ahab anna alladhi baya'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam al'an laysa abi walakin ammuhu Abu Talib lianna dhalika kana sayus'iduhu akthar. Anasema mimi nalia manake ningependa zaidi ingekuwa ni mjomba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Talib angesilimu. Manake Abu Talib alikataa Uislamu. Abu Talib angesilimu ningeipenda zaidi kuliko babangu kusilimu. Manake kwa nini? Kusilimu kwa Abu Talib ingemfurahisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi, na chochote kinachomfurahisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi ni bora kwangu. Subhanallah. Yani yeye angependekeza Abu Talib mjomba Mtume sallallahu alayhi wasallam aingie Uislamu kuliko babake. Allahu akbar. Kwa nini? Sababu ya hubu yake ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuangalie katika mahaba ya wanawake masahabiyat katika zama Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Ishaq ataja kisa moja, imra'atun min Bani Dinar, mwanamke mmoja aliyetoka kabila ya Bani Dinar katika ghazwa, vita vya Uhud. Usiba zawjuha, bwanake alifariki, abuha, babake alifariki, wa akhuha, ndugu yake alifariki. Watu watatu, waume watatu in one family, wote, bwanake, ndugu yake na nani? Babake. Subhanallah. Falamma na'awhum laha qalat, walipomfikishia habari kwamba bwanako amefariki, babako amefariki na ndugu yako katika kadhalika ni miongoni mwa shuhada katika ghazwa ya Uhud, akasema wa ma fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kabla munifikishia habari ya hawa watu na mumenifikishia, la bas, ma fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini?
Amefanyikiwa nini? Mimi simuoni Mtume yuko hai ama ameuliwa. Wakasema wama biki bin nabii sallallahu alayhi wasallam waqad mata zawjuk wa abuk wa akhuk, wewe umuulize Mtume sallallahu alayhi wasallam na sisi tukufikishia habari ya kwamba bwanako, babako, ndugu yako wote wamefariki. Akamwambia nyinyi muniambie Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya nini kwanza. Wakamwambia la tayasi fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam khair, usijali Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko sawa, yuko hai kabisa. Walipomwambia hivyo, walipomwambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai na yuko sawa, akasema kullu musibatin ba'daka jalal, musiba yote so long as wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam uko hai, musiba yote baada hiyo ni khafifu. Every calamity after you is insignificant, haijalishi so long as wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam uko hai, uko sawa, na mimi nimekuona uko sawa, khalas, musiba yote inishukie, la bas. So what kama ndugu yangu amekufa mashuhada, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai, alhamdulillah. Katika mashabab vijana kama nyinyi walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman bin Auf katika sira Mtume sallallahu alaihi wasallam inatajwa Abdurrahman bin Auf alipotoka katika ghazwa ya Badr. Sasa wamepangishiwa sufufu, wamepangiwa sufufu, wote wanaiko kwa safu kupigana. Anaangalia upande wake wa kulia, anampata kuna kijana mdogo sana, kijana mdogo umri yake almost 16 years. Akajiambia huyu jamaa vile ni mdogo atanisaidia na nini? Yaani wao majamaa wakini attack, mimi niko kivyangu, huyu jamaa hakuna vile atanisaidia, hana uwezo wote, 16 years atanisaidia na nini? Akaangalia kushoto kwake, akamwona kijana mwingine the same age. Akasema subhanallah, leo khalas mimi. Kisha akamuuliza, wewe kijana, umri yako 16 years, wafanya nini hapa? Akamwambia, nimesikia kuna jamaa anaitwa Abu Jahal amemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana nimejitokeza leo, nataka unioneshe ni nani miongoni mwa hao Makuresh. Maana hao walikuwa ni Ansar, walikuwa hawajaona Makuresh. Na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna Instagram, hakuna Facebook, watu waweze kuona profile na picha za watu. Mimi sijamuona Abu Jahal, leo nataka unioneshe Abu Jahal ni nani. Alipomwangalia yule jamaa ambaye yuko upande wake wa kushoto, akamwambia the same thing, akamwambia mimi nimesikia Abu Jahal qad sabba an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa jadda, amemtukana akampatia matusi mabaya, leo nataka nimuone huyo Abu Jahal ni nani. Vita vilipoanza akawaambia dhaka Abu Jahal qasdukum, ndio yule ambaye mlikuwa mnamkusudia Abu Jahal, yule pale. Subhanallah, kabla amalize kalamu yake hao wametoka wakamfuata, wakammaliza Abu Jahl, wakamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qatalna Aba Jahl, tumemmaliza yule jamaa ambaye Mtume, ya Rasulullah, wewe ulimuita Firaunu hadhihi al-umma, tumemmaliza. Mtume sallallahu akasema, mko na ushuhudu wote ambao mnaweza nionyesha kwamba mmemua? Wakatoa visu vyao, vipanga vyao, na kumuonesha Mtume sallallahu alayhi wasallam damu iliyoko katika vipanga vyao. Subhanallah, 16 years of age. Hawa vijana mmoja wao alikuwa anaitwa Muadh bin Amr bin al-Jamuh, na wa pili alikuwa akiitwa Muawidh bin Afra radhiyallahu anha. Mamake pia alikuwa ni miongoni mwa masahaba, sahabiyat radhiyallahu ta'ala anha. Nitamalizia na kisa moja muhimu sana, kisa cha sahabi moja alikuwa akiitwa Sawad ibn Ghaziya. Katika ghazwa ya Badr pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akilainisha sufufu ya watu wa kupigana ya mujahidin, akachukua kijiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua kijiti akalainisha safu ya kila mtu, akamgusa Sawad na nguvu. Sawad akapiga kelele, akapiga nduru, akasema auja'tani ya Rasulullah, umeniumiza ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata hajampiga, amemgusa tu na kijiti.
Akasema, ya Rasulullah, auja'tani, umeniumiza. You have injured me ya Rasulullah, you've caused me pain. Khalas, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, maadama mimi nimekuumiza. Angalieni adli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uinsafu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua kamis yake aliyokuwa ameivaa, akainua akamwambia Sawad, intaqim minni ma shit. Khalas, maadama mimi nimekuumiza, shika hii hapa kijiti, nipige, nipige nayo, lipiza kisasi. Ikhtas minni ya Sawad. Allahu akbar. Masahaba wakawa wameshangaa, kila mtu anaangalia, ya Sawad, wewe umechizi nini? Umeshikwa na wazimu nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya chochote, sasa umemfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ajifungue na wewe uweze kumpiga, uweze kulipiza kisasi yako. Sawad, subhanallah, ilikuwa ni hubi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akainama chini, akamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akambusu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitovu chake. Alimbusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hii ndio nilikuwa nataka, nilikuwa sitaki chochote, hii ndio nilikuwa nataka. Sawad radhiyallahu ta'ala anhu.
Al Haajar TV, mwangaza kwa umma.